Kwa majina naitwa Kreusi Kiaruzi Choma Anastasi Mozio Kichwabuta. Mimi ni mwenyekiti wa wanaukoo wa Kichwabuta. Tumeitana siku ya leo kwa ajili ya kufanya kikao cha wanakichwabuta wote ili kuweza kufahamiana. Kama mnavyojua, wanakichwabuta ni ukoo mkubwa sana, tumetawanyika sehemu nyingi duniani, hatufahamiani. Leo kwa mara ya kwanza tumekutana, tumekaa kama familia, tumekula pamoja na kufanya kikao cha pamoja. Tunamshukuru Mungu, tumekaa na watoto wetu wameweza kufahamiana, kujuana, na hili tunataka tulifanye liwe la kila mwaka ili watoto waweze kufahamiana, kujuana na kuwakumbusha chimbuko letu na kuanza kuwafundisha mila na desturi zetu kama Wahaya. Tunajua kuna mmonyoko mkubwa wa maadili, kuna kutawanyika watu na kuweza kuingiza vitu tofauti kutoka nje. Tumeliona hilo kama wanaukoo, tukaamua tuitane kwa pamoja. Tumekaa tumefanya kikao chetu kifupi, na sasa tunaomba wanaukoo wote wa Kichwabuta popote mlipo muungane nasi ili tuweze kujenga ukoo wetu.
Nashukuru sana kwa uwepo wenu. Nashukuru mwenyekiti ameshaelezea kwa ufupi juu ya lengo na dhumuni la umoja wetu wa Kichwabuta. Sisi wanafamilia wa ukoo au wazaliwa wa mzee wetu, mwasisi wetu Mzee Kichwabuta, tumeungana kwa pamoja baada ya kuona, mnavyofahamu jamii sasa hivi mmomonyoko umekwenda vibaya. Vijana wetu wanafanya maamuzi ambayo ni hatari kwa maisha yao na kwa taifa, na vile vile majanga mbalimbali ambayo ni ya ukatili wa kijinsia na hapa na pale. Kwa hiyo tulikaa tukajadiliana, tukaangalia namna gani tunaweza tukawaweka vijana wetu pamoja katika kujenga umoja huu, kuhakikisha kwamba tunafikia malengo au tunafikia ile hatima njema ya vizazi vyetu vijavyo. Katika kufuatia hili, tumekutana sisi wanaukoo kwa siku ya leo, tumejadili mambo kadhaa, lakini pia tunajua kwamba kuna wanachama wengine ambao wako mbali, wana ukoo, kuna familia. Mfahamu kwamba Kichwabuta amezaa watoto kadhaa wakiwemo Kazinja, Kayula, Rwansali, Rwababenga, Kibaizi pamoja na Muzio na wengine. Najua mpo huko mnatusikia. Tunawakaribisha. Tunahitaji tuungane katika kujenga umoja huu kuhakikisha kwamba kizazi chetu hakipotei. Tulinde utamaduni wetu kuhakikisha kwamba vizazi vyetu vinakuwa bora katika maisha yao ya baadaye. Malengo haswa ya umoja huu, tumeanzisha mmoja mfuko wa kuchangishana. Tunaujenga huu mfuko kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto kadhaa. Kupitia umoja wetu tunategemea kukutana katika mikutano yetu ya katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka, na tutashirikisha watoa mada ambao watakuja kutujenga, kujenga vizazi vyetu kuelewa namna gani ya kujiendeleza kiuchumi katika mipango yao ya maisha yao ya baadaye. Nashukuru sana wanahabari. Asante.
Mimi naitwa Rosemary Nestori Kazinja Kichwabuta. Leo tumeweza kukutana wanaukoo wa Kichwabuta kushirikiana katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba watu wote ambao ni wanakichwabuta katika mikoa tofauti tofauti au nchi nzima, tunaomba tuungane ili tuweze kuendeleza umoja wetu. Wanakichwabuta wote na wakaribisheni sana, tujiunge, tuwe pamoja. Asanteni sana.
Omari Selemani Ulengwa ni mwana ukoo wa Kichwabuta, naishi hapa mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumekutana wana ukoo wa Kichwabuta tunaoishi katika mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo viongozi wangu wametangulia kueleza. Mimi mwenye jina hili ambalo nimelitaja, Bwana Omari, ni mhamasishaji wa ukoo wetu wa Kichwabuta. Lengo kama ambavyo ametangulia ni kuwaunganisha vijana wetu, kuwapa ile morali, utamaduni, nidhamu ya ukoo wa Kichwabuta. Kwa hali hii tuliyokutana pamoja, tunawaomba mwana Kichwabuta yeyote atakapokuwa mkoa wowote, muungane pamoja, mtengeneze bezi yenu kimkoa, ifikie mpaka kinchi. Tutafakari juu ya umoja wetu na namna ya kuyaendea mambo yanayotusibu kitaaluma. Watoto wetu tunahitaji madaktari, tunahitaji mainjinia. Kwa umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kwa hiyo nikuombeni wana ukoo wa Kichwabuta, Tanzania nzima tuko wengi, na hasa tuanze katika nchi yetu. Wa Bukoba Mkutane Bukoba, Mwanza hivyo hivyo. Kama sisi hapa Dar es Salaam tuko zaidi na wengine, kumbe tulikuwa hatujuani, lakini kwa faida ya mtandao nashukuru sana, yaani kabisa kabisa. Nikuombeni na nyinyi unganeni pamoja, iko siku tutakutana, tutakuwa mwaka mmoja, tutasema Kichwabuta oye! Asanteni sana waandishi wa habari na kushukuruni sana.